Ya darasani, ndio maana mtu anazunguka na cheti, lakini Mungu alichokiwekeza ndani yako ni kikubwa sana kuliko elimu ya darasani. Hiyo ulijazia tu. Na nisikia anachosema, elimu ya cheti na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kile kilicho ndani yako ndicho cha thamani sana. Andiko anasema kipawa ni kitu cha thamani. Kipawa huwezi kukipata kwa elimu. Na nisikia anachosema, na nisikia anachosema, kipawa huwezi somea.
Amen.
Kipawa kiko wapi? Ndani yako. Sema nina kipawa ndani yangu.
Nina kipawa ndani yangu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, wanasema hivi, kile ulichonacho au kile ulichosoma darasani, ukiondoa vyote vile vyote ulivyosoma darasani, kile kinachobaki ndio cha thamani sana. Narudia tena, ukiondoa vyote ulivyosoma darasani ukapata nini? Cheti. Kile kinachobaki, kuna mtu akiondolewa hivyo vya darasani hamna kinachobaki, ni tatizo. Hicho kinachobaki ndio kinaitwa akili. Amina, amina.
Amen. Amen.
Akili hauipati tu darasani, kile ulicho ukiondoa vyote vya darasani, kile kilichobaki. Lakini lazima utambue, hivi nikiondoa vya darasani nini nimebakiza? Lazima ujiulize swali. Hivi nikiondoa vya darasani, sawa, niko na cheti nazunguka nacho, mara kazi nimenyimwa, mara sijui nini, upinzani wa hapa na pale. Hivi nikiondoa hivi, amina, hivi vyote vya darasani nilivyosomea, hivi nini nilichobakiza?
Amina.
Hicho ulichobakiza hicho, amina, ukikigundua hicho na kuanza ukifanyia kazi, ndio maisha yako yamechange kuanzia leo.
Amina. Amen.
Sema nafunguka.
Nafunguka.
Amina.
Amen.
Kuanzia leo nenda kafanyie kazi kile ulicho nacho, kilichobaki kuacha vya darasani, alafu utaona maajabu. Daudi alibakiza jiwe, kombeo na jiwe, hakusomea darasani, lakini Mungu alifanya maajabu. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nani? Watu ambao walibakiza kidogo walichonacho, kile ambacho wamebakiza hicho ndicho cha thamani sana. Mwanamke yule mjane, Elisha alipomwendea analia, anasema, oh, mume wangu amekufa, sasa sijui ninafanyaje. Kuondoa vitu vyote na mme na nini, hivyo ni vitu vya darasani. Amina.
Amen.
Lakini Elisha akamwambia, umebakiza nini? Una kitu gani? Akasema sina kitu, ila akakumbuka kuna kachupa ka mafuta. Hako ni kale ulikobakiza. Hako ulikobakiza kana thamani kubwa sana kuliko vile vingine vyote 99.
Oh yes. Amen.
Akasema nibakiza chupa ya mafuta. Kile kidogo alichobakiza alienda kufanya kazi. Amina.
Amina.
Akajaza mapipa na mapipa, akapata mtaji. Amina. Akalipa madeni. Amina.
Amina.
Akakomboa watoto wake, kila kitu kikaleta ukombozi wa ajabu sana. Kile kilichobaki, muulize jirani yako, kile kilichobaki kiko wapi? Haleluya.
Amen.
Ukiondoa mme, amina, ukaondoa na kila kitu, nini kinachobaki kwako? Ukiondoa hivyo vyote unaovikazia macho, unaoviangalia kwamba oh, bila hiki siwezi kuishi, ukiondoa vyote, nini kinachobaki kwako? Hebu jipeleleze kidogo, hebu jiulize, hivi sina kilichobakia? No, kuna kitu kimebaki ndani yako.
Oh yes.
Lazima ukitumie hicho kilichobaki, alafu Mungu ajidhihirishe kama Mungu.
Yes.
Hicho kilichobaki usiangalie tu, unajua oh, hali mbaya, oh, hali sasa nafanyaje? No, kuna kilichobaki.
Shammah TV.